Mtazamaji, bunge leo limechemka wabunge walipokuwa wakijadili hoja ya kumtimua waziri wa kilimo Mithika Linturi. Wabunge 144 waliunga mkono, 36 wakapinga na watatu hawakupiga kura. Basi hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Iwapo waziri wa kilimo Mithika Linturi atang'atuliwa mamlaka.
Hatma ya baraza la mawaziri sasa imesalia na kamati ya wabunge 11 ambayo itachunguza madai ya utepetevu na ukiukaji wa sheria wa waziri Linturi kwenye usambazaji wa mbolea ghushi. Hoja ya kumng'atua Linturi ilipitishwa na wabunge Alhamisi na sasa kamati hiyo ina siku 10 kuwasilisha ripoti bungeni kuhusiana na uchunguzi wa Linturi.
Iwapo waziri wa kilimo Mithika Linturi atang'atuliwa mamlakani, basi kamati ya watu 11 ndiyo watakuwa wameweka msumari wa mwisho kwenye hoja hii ya kumtimua Linturi. Wabunge mapema Alhamisi wakijadili hoja iliyowasilishwa na mbunge wa Bumula Jack Wamboka ambaye alidai Linturi amewakosea wakulima na Wakenya kwa ujumla na kuwa hatoshi mboga kuendelea kuwa kwenye wizara ya kilimo, ingawa wengine walimtetea kuwa si wa kuhukumiwa, kwamba kuna wale ambao wanafaa kuchukuliwa hatua.
We have a president with good intention. We have a minister who cannot implement the vision of his appointing authority. Honorable Speaker, this House should find it necessary that we recommend to the president that Mithika Linturi must vacate office.
The mover of this motion, as courageous as he thought he was, he has completely failed the House. He has failed to show us the precision with the law that he ought to show in line with the Constitution and the standing orders.
The night, Mr. Speaker, or are we on the side of the farmer, of the Kenyan that brought you to this house? Kenyans, watch and watch your member of parliament and how they vote. Those that vote against this bill are people that must go home. 2027 is coming. You will go home if you vote against this bill. Let us vote in support of
Hata hivyo, baada ya kura kupigwa, wabunge 149 walikubaliana na hoja hiyo, huku 30 wakitaka hoja kuangushwa. Watatu walikosa kupiga kura. Na baada ya kupitisha hoja hiyo, kamati ya wabunge 11 wakiongozwa na Naomi Waqo, Rachel Nyamai, Robert Mbui, TJ Kajwang, Catherine Omwayo na wengineo ilibuniwa, ingawa ilileta hali ya hatihati kwenye kikao cha alasiri, baadhi ya wabunge wakidai kuwa hawakukubaliana na majina yaliyopendekezwa.
This is a vote that has a critical threshold. Once we have reached the threshold, it matters not whether you voted or not, because
Sasa kamati hiyo ina siku 10 kuwasilisha ripoti yake kwa bunge. Iwapo ripoti itapendekeza Linturi kung'atuliwa mamlakani na wabunge kuidhinisha ripoti ya kamati, basi spika wa bunge atajulisha rais kuhusu kuondolewa kwa waziri huyo kutoka afisini na rais kuchagua waziri mwingine. Daniel Kariuki, KTN News, katika majengo ya bunge, Nairobi.
Basi mtazamaji, itabidi tusubiri uamuzi wa mwisho ambao utatolewa.